Sasa mimi naondoka.
Adi.
Baadaye kuna mzigo wangu utaletwa hapa, mimi natoka.
Ndio.
Odi.
Ukiletwa mzigo wangu unanipigia simu.
Karibu.
Shikamoo anko.
Marahaba, jambo.
Shikamoo anti.
Marhaba, karibu.
Nani wewe?
Karibu.
Naitwa Epi.
Epi. Jambo eh? Unasoma? La ngapi?
Darasa la kwanza.
Unamjua?
Wa mama yepi hapo nyuma.
Ah.
Samahani anti, mama akaniambia nikuombe chumvi.
Ah, chumvi. Asubiri kwanza niagane hapa na mume wangu nitakupatia.
Ah, kambe tu chumvi. Sasa ndio hivyo basi mimi
Haya, hakuna shida basi.
ukija kwa mzigo utanipigia sawa?
Nitakupigia mna.
Maana mimi nitachelewa chelewa kidogo nitarudi jioni.
Sawa, usisahau mboga basi.
Ah, hamna shida, hamna shida.
Haya.
Ah, sasa nije na mboga chumvi gawa yote.
Ah.
Mpe chumvi kidogo.
Nitampa kidogo, siwezi kumpa yote basi.
Ujirani wako maana chumvi bado upo tena?
Upo.
Epi. Bye mtoto Epi.
Bye anko.
Ah, bye.
Una balaa mwanaume. Kila siku ishiwi mbinu mwanaume, leo uje na hii, kesho uje na hile. Ingia basi ndani.
Siingii ndani, nataka nikutoe auti.
Auti tena? Auti ya wapi?
Nataka nikutoe auti chap, tunaenda huko tunarudi.
Basi subiri nijiandae.
Ujiandaa wapi? Eko huko. Hamna kujiandaa, ni mara moja.
Kwa hiyo hata hivi hivi nilivyo ni sawa?
Hivyo hivyo hii, nataka ukavae nini sasa?
Ah, okay basi.
Fanya chap tusepe.
Haya.
Nilikuwa na hofu. Karibu kinywaji, karibu kinywaji.
Asante.
Just kidogo.
Ndio.
Mimi nilikuwa na hofu bwana, nikahisi akinisanukia tu naweza nikapigwa pale.
Ila umecheza karata yako vizuri sana.
Sio kwamba ni mfupi alafu eti na akili ni fupi, hakuna.
Si ndio hapo. Akili zako zenyewe zisharefuka kidogo.
Sio na mrefu lakini kila siku nakwambia njoo njoo njoo, unaniuliza natokaje natokaje. Sasa unaona sasa.
Na urefu wangu hamna kitu.
Bwana mimi lengo mimi genius, genius mfupi.
We genius sana.
Mimi bwana kukuita hapa ni nataka tuchanganye mbegu.
Tuchanganye mbegu kivipi?
Ni ngumu kunielewa kwamba wewe nilitakiwa nikuoe kwa sababu wewe ni mrefu. Lakini sasa wewe tayari umeshaolewa.
Ndio, nina mume.
Na kwa kuwa bado nakupenda, ambacho ningetegemea kutoka kwako ni mtoto. Tukipata watoto
Kibaro bana.
hawa, kama wa kwanza akitoka mfupi ni wa kwako, akitoka mrefu wa pili labda au wangapi ni wa kwangu.
Wawili. Ndio.
Kwa sababu nikiwa na yule mtoto mrefu, kwa kuna muda feni langu ndani linapagawa, linakuwa na vumbi, linachefukwa.
Vumbi. Ndio. Kazi yake.
Si mrefu, anapanda pale analifuta. Kwa mfano, hizi nyumba zetu unakuta switch zipo juu sana. Kazi yake.
Chap, ameshafanya.
Ehe, ameshanizimia.
Ndio. Ni kweli unachokisema kwamba umeniona mimi kwa sababu mimi ni mpenzi wako, si ndio? Lakini unamjua yule mngoni alivyo na damu kali, unaielewa? Watoto wanatoka yani kama copy and paste. Yani watoto wanakufanana kama mayai. Kwamba najua tu nikiiba, lazima sanuke. Mimi mwenyewe kusema kweli, yani watu wafupi mimi nawakubali na ninawapenda. Maana watu wafupi unajua yani wana sifa zao nyingi.
Umeongea, hebu kamata na haka kazawadi.
Yaani bado kukubali.
Hebu ongea, hebu ongea.
Jamani mwanaume wewe.
Hebu ongea. Ndio maana ya out.
Asante. Yes. Cha kwanza unajua ni nini? Watu wafupi akiwa anapika jikoni pale. Yaani unajua chakula lazima kitoke. Lazima kitoke kitamu, kinavutia. Kwa sababu gani? Akili zao ziko karibu na sufuria. Afu kingine, mtu mfupi yani hata akienda baa hamtumii gharama kubwa sana. Kwa sababu gani? Yaani akinywa tu bia moja kashalewa, kwa sababu ubongo uko karibu na utumbo.
Hebu shusha na kinywaji.
Nashushia. Pia yani hata Dondosha simu. Yaani haiwezi pasuka. Kama smartphone zangu mimi kila siku leo mara kioo kimefanya yeye akidondosha tu chapu ameiokota kwa sababu iko karibu na sakafu. Hata akipiga deki. Yaani nyumba lazima ing'ae kwa sababu kichogo hichi na ubongo uko karibu na sakafu.
Unajua sisi watu wafupi tunatafuta hela kwa ajili ya kuwalisha watu warefu.
Ndio.
Kwa sababu mimi tukija kwa mfano kama ni mfumo wa gari, mimi CC zangu ni ndogo, yani matumizi yangu ni madogo. Kwa 5,000 natoboa hata wiki. Lakini kwa mrefu matumizi yake ni makubwa. Kwa hiyo mimi hapa sasa nikiwa na wewe, nadhani hela zangu ambazo ninazagaisha zagaisha ovyo zitaenda vizuri. Kwa mfano wewe hapo ukifa, yani lazima ni hela itoke ya kutoa, yani ya kununua bonge la mjeneza ili uweze kuenea huko. Lakini mimi hapa hivi ndani kwanza siku tu hata nikikuoa au hata nitakapopata hicho kitoto kirefu sasa, hata vitanda vyangu vya ndani lazima vibadilike. Lazima nigharamikie, niongeze nini ukubwa.
Kubwa.
Haya, nguo kama hivyo hatuwezi kushare.
Kabisa.
Sasa mimi naona tumepata combination nzuri. Wewe matumizi yako, wewe unatumia matumizi mengi sana. Ukipata mume mfupi au mtoto mfupi, matumizi lazima yapungue. Unaona? Na mimi sasa kwa vile nina hela sasa, lazima matumizi yangu niyaelekeze kwako.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi naona hili jambo lipo vizuri.
Kimaro, unafanya nini na mke wangu?
Tulikuwa
Nyamaza, sijakuuliza wewe. Unafanya nini hapa?
Tulikuwa tunajadiliana tu.
Mnajadili nini?
Yaani tu tulikuwa tunazungumza. Yeye akawa anajaribu kuniambia sifa za mtu mrefu na mimi nikawa namwambia sifa za mtu mfupi.
Mtu mrefu na mtu mfupi wamefanya nini? Nataka nijue hapo mnajadili mtu mfupi na mtu mrefu wamefanya nini?
Yaani yeye akawa ananiambia sifa za mtu mrefu na mimi nikawa namwambia za mtu mfupi. Yaani sasa katika kuzungumza nikawa tu nimewaza. Yaani nimewaza kwa sauti ila sio kweli. Kwamba kwa nini tu tusichanganye mbegu?
Ha, hivi kabisa mnanijibu kitu kama hicho.
Kwa sababu
Alafu kumbe hizo nguo ni wewe ulikuwa unajifanya sijui happy sijui happy nice happy nice, kumbe ni wewe ndio unavaa hizo nguo, si ndio? Ulikuwa wewe kumbe.
Sio mimi hata sijaja hata kwako.
Kwa mnanichukulia mimi sina akili. Sielewi kinachoendelea, si ndio? Sielewi. Ngoja nimwage mizigo. Na bahati maisha soda.